Yes, labda kwa mtazamaji unaweza kujiintroduce jina nini na vitu kama hivyo, lakini pia utuambie unajisikiaje siku ya leo, uko vipi?
Mimi najulikana kama Ahmed Swaleh, lakini almaarufu ni Oyah Jamaa. Hiyo ndio jina yangu ambapo kwamba sehemu yote ukiniulizia utaambiwa ndo mimi.
Sure.
Naam.
Safi sana. Labda tu kwa kifupi unaweza kuzungumziaje kuhusiana na siku ya leo?
Siku ya leo mwanzo na furaha kwa sababu ni siku ya Ijumaa, alafu nimealikwa harusi na content creator mwenzetu. Kwa hivyo namtakia kila la kheri katika maisha yake mapya, kwa sababu ameamua kuingia kwenye ndoa ambalo kwamba ni jambo zito, lakini mwisho wa siku ndo huwa umekamilisha dini.
Sure.
Naam.
Ukizungumzia ni jambo zito hapo, unaweza kufafanua kidogo, labda una ushauri?
Ya, kwa sababu kwa walio ambao tayari washaingia katika ndoa wanaona uzito wa ndoa. Wanaona uzito wa ndoa, na wale ambao kwamba hawajaingia wanazisikia sifa zake, pengine kashfa zake. Kwa hivyo ni jambo zito. Kuna watu wanataka lakini hawajui uzito wake ni gani, na kuna watu washaingia washaona. Ndio unaambiwa siku zote aisifiae mvua imemnyeshea. Kwa hivyo mimi maadamu niko katika ndoa nalijua hilo, ndio maana nimesema hivyo.
Sure.
Naam.
Kwa siku ya leo labda umesema kwamba umepata mwaliko hapa, ni bi harusi kakualika au ni bwana harusi?
Mimi nimealikwa na bi harusi.
Bi harusi.
Ndio.
Uhusiano wako na yeye uko vipi labda?
Uhusiano wangu na yeye tuseme ni kwamba naona anafanya kazi mzuri, nampa hongera, ananiona nafanya kazi mzuri, ananipa hongera, kwa sababu huwa tunahitajiana kwa upande mmoja au mwingine katika zile content creation.
Sure.
Naam.
Ushafanya kazi naye?
Bado sijafanya, ila huwa naona ana comment, ana like, ana share zile content zangu, na mimi kwake pia nafanya vile vile. Kwa hivyo kwa upande mmoja au mwingine naweza nikasema kwamba tunafanya kazi pamoja, kwa sababu ukilike, ukishare, ukicomment tayari ni kunipa support.
Sure.
Naam.
Yeye ni moja ya wale wachache ambao hawana scandals kabisa kwenye mtandao. Hiyo unaizungumziaje hata kwa wale ambao labda wanamuiga, wanahitaji kufanya kitu kama chake?
Okay, Nura ni mwigizaji mmoja mzuri, sanaa anaijua, talanta akonayo, na ni mpole kimaisha yake ya uhalisia, kwa sababu nishawahi kukutana naye sehemu kadhaa katika event. Kwa hivyo inampa kupendwa na watu, kuwa na mashabiki wengi, ndio maana watu wanampenda. Pia amekuwa na atazidi kukua kusonga mbele kwa sababu ya ile talanta yake kwamba anaikuza vizuri.
Sure.
Naam.
Labda sasa hivi tu before tuondoke, general message kwa wale wote ambao wanatazama right now.
General message ni kwamba siku zote usife moyo kwa kusikia vitu ambavyo kwamba watu pengine wanakuwekelea. Usibadilishe mwonekano wako kwa kuwa watu wameongelea uko vipi. Kuwa vile vile as long as hujamuudhi Mungu, hujaenda kinyume na maamrisho ya Mungu, wewe uko sawa, huna jambo lolote ambalo kwamba linakuwa linatoka nje ya maadili. Kwa hivyo wewe tia bidii, tafuta hela, tafuta sasampa, umemaliza.
Sure. Labda pia ukimalizia kwa kuwakumbusha wale watazamaji ile content ambayo unafanya unaizungumziaje kwa kifupi, ni content gani, vitu kama hivyo?
Okay, mimi wengi wananijua kwamba nilikuwa dereva wa tuktuk, lakini nikajibidiisha ule ujulikanaji wangu, nikaanza biashara polepole, kuuzia watu vitu vyao, nikaanza biashara kuuzia watu nyumba zao, nikaanza biashara tofauti tofauti. Kwa hivyo alhamdulillah watu wamenisupport. Kwa hivyo mimi cha kuambia tu ni shukrani kwa kuweka uaminifu kwangu, kwa kuwa nafanya biashara, mtu ananitumia pesa hata hanijui, mwisho wa siku anapata mzigo wake. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo nalifurahia na nijivunia, na ndio maana nasema nashukuru kwa kuwa mtandao unalipa.
Sure. Kumbushe mitandao ya kijamii tuondoke.
TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Yeah, nadhani Instagram. Jina langu mimi ni Ahmed Swaleh. Oyah Jamaa.
Kila mtandao.
Instagram Medswa. TikTok Ahmed Swaleh Oyah Jamaa. Facebook Ahmed Swaleh. Yeah.
Asante sana.
Thank you so much, brother.
Melody on the beat.
Lulu ni adimu. Lulu ni jiwe lenye thamani kuu, na nina imani kwamba katika jamii yako, jamii ya wakazi wa Mombasa, kuna lulu ndani yake. Lakini lulu ni akina nani? Kila mmoja ni lulu ndani ya jamii. Ima unafanya kazi ya kupika, ima wewe ni daktari, ima wewe ni rubani, ama ima wewe ni muuza mitumba, ama pia vile vile unasukuma rukwama. Lakini wakati umefika kuweza kukutambua wewe, kukuthamini wewe, kukushukuru wewe, na mbali ya yote ni kwamba kukuzawadi wewe kama lulu ya jamii. Hivi karibuni tutakuletea usiku wa lulu ya jamii.
We mwanamke, lulu ni yako, usizubae wakashusha hadhi yako.
Ajejo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.